Kijana mmoja kutoka Nairobi nchini Kenya, Alvin Linus Chivondo mwenye umri wa miaka 22 amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kwa kosa la kuiba chakula na bidhaa nyingine katika supermarket ya Naivas, licha ya kijana huyo kujitetea kwamba aliiba kutokana na hali ngumu ya maisha, njaa na pia alitaka chakula cha kwenda kulisha familia yake. Alvin amehukumiwa kwa kuiba mchele kg 5, lita 5 za mafuta ya kula, sukari kilo 2 na bidhaa nyingine mbalimbali ambavyo vyote kwa ujumla vina thamani ya Kenya shilingi 3,165 sawasawa na shilingi za Tanzania 63,977. Mahakama ya Sheria ya Milimani imesema Alvin alifanya kosa hilo April 10, 2022, ambapo ili kukwepa kifungo ilimpa Alvin adhabu ya kulipa faini ya Kenya shilingi 100,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,021,394, ambavyo hata hivyo Alvin alishindwa kulipa fedha hiyo na akaishia kupelekwa gerezani. Sasa saa chache baada ya Alvin kupelekwa gerezani, waziri mkuu mstaafu na mwanasiasa maarufu wa Kenya Raila Odinga ametoa wito wa kuachiliwa huru kwa kijana huyo Nairobi nchini Kenya ambaye amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kwa kosa la kuiba chakula. Odinga anasema wahalifu wadogo wanafungwa huku makosa makubwa yanayofanywa na wahalifu wakubwa yakishindwa kuchukuliwa hatua. Anasema hauwezi kumfunga mtu kwa kujaribu kuilisha familia yake. Hicho ni kitu ambacho amekisema Odinga kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.